Vile mtu ambaye anahitaji embryo donor unakuta 100% yule mtoto hawahusiani naye, kwa maana biologically hahusiani nao, lakini wamemnyonyesha, ile bondi imekuwepo katika nyumba ile. Kwa hiyo furaha inarejea katika nyumba ile kwa sababu ya mazingira kama hayo. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa anakwenda kupata matibabu au familia inapokuwa inataka kufanya matibabu ya ART, lazima kisaikolojia ijiandae vile vile kwamba wanaweza wakatumia muda mfupi au wanaweza wakatumia muda mrefu kulingana na namna yule mama atakavyo respondi na dawa zake. Na usichoke unapokuwa unaambiwa na mtaalamu, nenda ukamuone, nenda ukamuone, nenda mara kwa mara ukamuone, zungumza pamoja naye, atakuelekeza cha kufanya. Na usijaribu kumharakisha. Ukijaribu kumharakisha, yeye hawezi kutengeneza nature katika mwili wako. Hapana. Nature ile hufanyika, they are just trying to mimic the nature, but they are not doing exactly how the nature is. Kwa hiyo usifikiri kwamba pengine anapokuwa anafanya ART management au treatment ni kwamba amesha overcome ile nature, kwamba kuna chochote pengine kinafanyika ambacho ni zaidi ya nature. Si kweli. Ni kwamba anachokwenda kukifanya ni kutaka tu kutengeneza mwili ufanane na ukweli ili kusudi muweze kuachieve kupata mtoto katika nyumba hiyo. Na katika dunia ya sasa, watu ambao wanatumia muda mfupi sana kupata watoto wao ni wale watu wanaotaka embryo, kwa maana ya embryo donor. Mtu huyu ni nani anakuwa na sifa ya kutaka embryo donor? Mwanamke ambaye anakuwa na sifa ya au familia inayokuwa na sifa ya kutaka embryo donor ni pamoja na unakuta umri umesogea, hana mtoto, mayai yake yalishaisha nguvu, hayana nguvu kabisa. Lakini pia mumewe pengine alifariki kwa mfano, ama mumewe hana mbegu kabisa, ama alipata maradhi na hawana watoto kabisa. Badala pengine ya kwenda kuadopti watoto, familia ya namna hii ambayo pengine mama bado ana nguvu, wanaweza wakaopti kufanya embryo donor. Anakwenda duniani kokote kule, anakwenda kwa maana ya kutaka asaidiwe kupata watoto. Kwa hiyo mwanamke huyu anaweza akawa mama ikiwa katika nyumba yake kuna mazingira ya namna hii. Lakini pia ni nani anakuwa anatafuta egg donor? Mwanamke ambaye anatafuta egg donor ni pamoja na either aliwahi kupata matibabu ya kansa, ama huyu mwanamke mayai yake yameishiwa nguvu, ama huyu mwanamke mayai yake yeye mwenyewe hayapevuki kabisa, ama huyu mwanamke pengine amejaribu mara kadhaa kupata watoto kwa njia ya either IVF au X, anapowekewa watoto wale wanakuwa hawakai tumboni mwake, basi ana opt pengine kupatiwa yai la mwanamke mwingine ili kusudi aweze kupata watoto. Kwa hiyo kunakuwa na sifa ya namna gani unataka nini. Kwa hiyo katika ART treatment kunakuwa na kila mtu anakwenda na jambo lake, na duniani kote kila mtu ana shida yake. Kuna mwingine anaweza kwenda kwenye ART kwa mfano, kwenye ART treatment mwanamke huyu anakwenda kwa mfano anatafuta labda surrogate mother. Ni mwanamke gani anaweza akatafuta surrogate? Kuna mwanamke yeye akiwekewa watoto mimba zinatoka, akiwekewa watoto mimba zinatoka. Anaweza akawekewa watoto hata mara 10, kwa maana ya embryo transfer, hata mara 10 anapata miscarriage, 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 miscarriage. Kwa hiyo mwanamke huyu ana opt kusema kwamba pengine natamani watoto wangu ndio, lakini hao watoto wangu basi Wabebwe na mdogo wangu kwa mfano, au ndugu yangu kwa mfano, ama mtu yoyote ambaye yeye anadhani kwamba anaweza akamsaidia kumbebea watoto. Haya matibabu duniani kote yapo, watu wanasaidiwa kufanyiwa kubebewa watoto na ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao. Yaani wewe pengine kila ukishika ujauzito unatoka na bila sababu, kila ukiwekewa mtoto anatoka, ama ukishika mimba ya kawaida tu inatoka, mimba ya kawaida tu inatoka. Na walishajaribu kuangalia mazingira ya namna gani wewe unasababisha mimba zile zinasababisha zile mimba kutoka. Hakuna mazingira yoyote ambayo yameonyesha kwamba wewe pengine kuna shida inayoonekana ya moja kwa moja inayopelekea wewe mayai yako nani watoto wako kutoka. Basi mwanamke ambaye watoto wake huwa wanatoka mara kwa mara, na hata pengine ni kwa njia tu ya kawaida anashika ujauzito wa kawaida, lakini watoto wale wanatoka mara kwa mara, mwanamke huyu pia anaweza akapata msaada wa kubebewa mimba na mwanamke mwingine, kwa maana mayai yake yale yanavunwa, yanatengenezewa embryo zile anawekewa mwanamke mwingine ambaye anaweza kuwa na ustahimilivu akamzalia huyu mama watoto wake, naye akawa na furaha kama wanawake wengine.